Hallelujah. God is good all the time and I know all the time God is good. Huyu ni Pastor Nancy. Ni siku nyingine njema Mungu amenipatia na nashukuru Mungu kwa sababu ya uwepo wake na amani yake. Na nasema mara kwa mara nashukuru watu kabisa na washukuru kabisa kwa sababu nimefungua channel nyingine inaitwa Pastor Nancy Official into bracket Mama Derrick, na mumenionyesha love. Tumefika 6. Si tusonge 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 kusonga, kwa sababu kama waliona wafanya ile kitu, lakini naye Mungu ni nani? Lazima injili isonge mbele, wapende wasipende, lazima injili ifanye nini? Isonge mbele. Kwa hivyo wewe hauja share, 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 comment and subscribe and like, na Mungu atakubariki na atakuinua. Nasema ni siku ingine njema Mungu amenifanya nikakuwe nayo, na nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Niko kwa my son Kito, nimesema leo nikuje nimtembelee. Bado nilikuwa nataka nione vile kunaendelea, lakini Mungu ni mwema kwa sababu he is always good. Ningependa tuombe ili nikaweze kuendelea na neno na Mungu ataendelea kuwabariki. Baba wetu na Mungu wetu, twalitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu wewe ni Alfa na Omega, Jehova Jire. Kama sio wewe Bwana, Israeli tungekuwa tumeshindwa, lakini kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele, ndiposa tunalitukuza jina lako. Bariki watu wako wanaposikia neno lako Mfalme, wabariki na watende mema kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen, amen. Niko na neno kidogo hapa, na si kidogo, ni neno njema ambaye huanga linabariki moyo wangu, hata wa sasa linabariki moyo wangu. Katika Isaia 43 inasema kwamba lakini sasa Bwana aliye kuruku e Yakobo, yeye aliye kuumba e Israeli asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa na wewe, na katika mito haitakugharikisha. Uendako katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake, kwa sababu Bwana ndiye anaongea na Yakobo, na Yakobo alikuwa amepitia mambo magumu, na wakati ule alikuwa amepitia mambo magumu, akaona ni kama ya kwamba hata Mungu ni kama amemsahau, lakini Bwana akaanza kumpatia ujumbe, akaanza kumwambia kwamba e Yakobo, e Israeli, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu, na kwa sababu atatangia uingie katika nyumba la tumbo la mama yako nilikuwa ninakutambua. Amen. Ninataka kusema na mtazamaji wangu itaweza kufika umesikia ama umepata kitu unaona ya kwamba utaweza kuogopa, lakini nimekuja kukwambia kwamba Bwana alikujua tangu mwanzo, tangia haujawekwa kwa tumbo ya mama yako, Bwana alikuwa anakujua, na ndiposa Bwana akaongea na Israeli akamwambia, e Israeli, ninakujua kwa majina yako, wewe uwangu, usiogope kwa sababu nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika kuogopa, mi nafurahianga sana na Bwana kwa sababu Bwana anatuambia tusiogope, na ni every morning usiogope, every morning usiogope, kwa sababu Bwana ndio ameongea na watu wake, na ndio akaona Jacob ya Israeli mambo yale imemkumba, yale ameona kwa njia, alikuwa anaona ya kwamba ni kama amepatwa na uoga, na ndiposa Bwana akamuhimiza akamwambia, e Israeli, usiogope kwa sababu niko pamoja na wewe. Amen, haleluya. Usiogope kwa sababu niko pamoja na wewe, na kwa sababu ninakujua kwa majina yako, wewe uwangu. Upitapo katika maji mengi haitakugharikisha. Hey, haleluya, haitakugharikisha kwa sababu Bwana ako pamoja na wewe. Bwana akamwambia mambo mazuri, Bwana akanena na yeye, Bwana akamwambia nitakuwa pamoja na wewe, ijapokuwa utapitia katika maji mengi, haitakugharikisha kwa sababu niko pamoja na wewe. Hey, haleluya! Ninataka kukunenea Wewe mtazamaji wangu, maybe unapitia mapito. Ninataka kukwambia hata kama unapitia mapito, wewe jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Inuka ukaweze kumtazamia Bwana, inuka ukaweze kumuinua Bwana, inuka ukaweze kumtukuza Bwana, kwa maana Bwana ametuambia jambo zuri, tusiogope. Haleluya, tusiogope, ijapokuwa tutapitia mambo makali, ijapokuwa tutakutana na mambo magumu, ijapokuwa tutakutana mambo ya kutuangusha, ijapokuwa tutakutana na mambo uone ya kwamba hapa ni kama Mungu hayuko. Nimekuja kukwambia kwamba Bwana yuko na anatenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na ndiposa akaambia Yakobo, mtoto wangu, nakupenda sana, ijapokuwa unapitia katika moto, hautateketea, hata miali ya moto hautanuka moshi, kwa sababu niko pamoja na wewe. Ninataka kukwambia jioni ya leo ama wakati huu ya kwamba Bwana anakupenda, ya kwamba Bwana anakuwaza mawazo mazuri, ya kwamba Bwana anakupenda. Alikujua tangia uingie katika tumbo ya mama yako, alikuwa anakujua, hata sasa anakujua. Kwa hivyo ni nini hiyo unapitia? Unaona ya kwamba unapatwa na uoga, unaona ya kwamba ni kama umeogopa. Nimekuja kukuambia kwamba hata kama watakuja wengi, hata kama watakuzingira, hata kama wanataka kukuangusha, hata kama wataweza kukumaliza, nimekuja kukuambia usiogope, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Anatuambia tusiogope kwa sababu ako pamoja nasi. Mtazamaji wangu, nimekuja na ujumbe ya kukwambia usiogope, usiogope. Zidi na kumtumainia Bwana, zidi na kumuinua Bwana. Ni kwa sababu wanaongojea Bwana hawataogopa, hawatahatarishwa katika jina la Yesu Kristo. Wataweza kukuzingira, wataweza kukuzunguka ili waone kwamba wanataka kukuangusha. Wataweza hata kukuendea hata kazini, wataweza hata kuendea katika nyumba yako waendee, wataweza kuendea hata watoto wako, wataweza kuendea hata biashara yako. Lakini nimekuja kukwambia kwamba ni wakati wa kusimama imara, si wakati wa kuogopa, ni wakati wa kumwambia Bwana akusaidie ili akaweze kukupigania. Haleluya, amen. Nashukuru Bwana. Nimekuwa nikitia watu wa Mungu moyo, nimekuwa nikiwaambia tusiogope, nimekuwa nikiwaambia mtu asimame imara, nikawaambia kwamba katika hiyo mapito unapitia hautakufia kwa hiyo jambo. Amen. Kwa hivyo ninataka kukwambia katika hiyo mapito unapita, hauwezi ukakufia kwa hiyo jambo. Ni lazima Bwana akuje atende jambo jipya, hata kama watakupangia mabaya. Wengine wanakimbia kwa waganga ili wakaweze kukumaliza. Nimekuja na ujumbe ya kukuambia kama Bwana amekubariki, amekubariki. Kama Bwana amekuinua, amekuinua. Hakuna awezaye kukulaani. Haleluya. Na ndiposa Biblia inasema kwamba tukaweze kutumainia, usitumainie wanadamu, maana utaweza kuwa umelaaniwa. Lakini wanaomtumainia Bwana ni kama milima Zayuni ambayo hawezi wakatingizika kamwe. Kwa hivyo nimekuja na ujumbe ya kukwambia usiogope, ya kukwambia usimama imara, ya kukwambia usiogope. Tazamia Bwana ukaweze kuona mkono wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mapito ni mengi sana ambayo watu wanga wanapita, lakini nimekuja kukuambia ile mapito unapita, wacha kuogopa, ngojea Bwana, tazamia Bwana, na yeye Bwana atatenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo ni vyema tukaweze kumuinua Bwana, ni vyema tukaweze kungojea Bwana, kwa maana Yakobo wakati alipitia mambo makubwa, wakati alipitia mambo magumu, alimtazamia Bwana. Bwana akamwambia, nilikujua tangia uingie katika tumbo la mama yako, usiogope, kwa maana niko pamoja na wewe, wewe uwangu. Haleluya. Na katika moto Bwana akamhakikishia ya kwamba hata kama utapita katika moto hautateketea. Shadraka, Meshaki na Abednego, wakati mfalme alikuja na nguvu sana, akawaambia lazima wainamie mfalme. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego wakati walifika kwa Bwana walisema, sisi hatutainamia miungu, sisi Bwana mfalme tunakupenda, tunakuheshimu, Lakini kama ni kuinamia miungu hatutainamia. Lakini wakaanza kuambiwa, mnaona hii moto, hii moto itaongozwa mara saba. Ni nini unaonyeshwa? Ni woga gani hiyo unawekwa na Ibilisi? Shadraka, Meshaki na Abednego wakaambiwa, wakaonyeshwa moto, wakaambiwa tutaongeza mara saba. Wakasema kama ni moto tutaenda, tutaingia kwa moto tukaweze kwenda, na kama ni kukufa tutaenda kwa Baba, kama tuta survive it's okay. Lakini wale waliwaweka hawakujua Mungu ni moto. Mpendo wangu, utawezwa kuwekwa kwa moto, na wale wanakuweka wasijue ya kwamba umeingia kwa moto, naye moto ndiye Mungu mwenyewe. Wakati Shadraka, Meshaki na Abednego walikimbia, wakakimbia, wakaweka, wakakanyanga moto. Kumbe si moto ya kawaida, walikanyanga Bwana Yesu. Na ndio Yesu akateremka, akaanza kutembea, akaanza kutembea. Wakiwa kwa moto walitembea. Na wakati mfalme alikuja asubuhi, alisema nilitupa watatu, lakini ni wanne, na wanne ni mwana wa Mungu aliye hai. Walikuwa wametupwa kama wamefungwa mikono na miguu, lakini wakati Yesu aliradi aliwafungua. Kwa maana Yesu akifika lazima atakufungua. Yesu akifika lazima situation zitabadilika. Yesu akifika lazima uponyaji utakuwa. Yesu akifika lazima deliverance itakuwa. Wakati alifika akawafungua mikono na miguu, na ndiposa mfalme akasema, si hawa tulikuwa tumetupa watatu na wanne ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu hakukuwa amedhihirishwa, lakini kwa sababu ya ukuu wa Bwana, mfalme akafunguka macho, akaona ni mtoto wa Mungu aliye hai. Nimekuja kukutia moyo, nikwambie ni nini hiyo inakusumbua, ni nini hiyo imekusukuma. Nataka kukwambia kwamba Yesu yuko na anafanya kazi, anatenda kazi, na yeye ni mwaminifu tangu sasa na hata milele. Biblia inasema kwamba hawezi akasinzia, hawezi akatuacha, anatuangalianga usiku na mchana ili tukaweze kusimama. Nimekuja kukwambia hiyo situation unapitia, jipatie nguvu, jitie nguvu ndani ya Kristo Yesu. Nikwambie hiyo moto unapitia hautateketea, hata mwali wa moto hautakushika. Hiyo maji unaikimbililia, nakwambia ya kwamba haitakugharikisha, kwa maana Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana anataka tu usimame imara. Bwana anataka usimame imara, ukaweze kuona mkono wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. It doesn't matter yale unapitia, ni mapito magani unapitia. Nimekuja kukutia moyo, nikwambia kwamba simama imara, ukaweze kuona mkono wa Bwana. Mwimbaji mmoja akasema, nitafunga kiatu ili nikaweze kuona wokovu wa Bwana. Kwa hivyo ninakuja kukwambia jitie nguvu ndani ya Kristo Yesu, naye atatenda mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Ni nini hiyo inakusumbua? Ni nini hiyo inafanya usubuke? Ni nini unaona kwamba umeachwa na Bwana? Ni nini umefanya ukaogope? Nimekuja kukwambia usiogope. Bwana yuko pamoja na wewe tangu sasa na hata milele. Atakuwa na wewe tangu sasa na hata milele. Kwa hivyo mpendo wangu, usiogope, jitie nguvu ndani ya Kristo Yesu na ujue kwamba Yesu anakupenda na anakuinua na anakubariki na atatenda mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo si wakati wa kuogopa, ni wakati wa kusimama imara, ukaweze kuona mkono wa Bwana. Shee, haleluya! Kwa sababu Jehoshafatu wakati aliinukiwa na maadui na akaona ya kwamba sasa amekuja kummaliza, walikuwa wanamwandikia talaka, wanasema asubuhi tutakuwa pale. Walikuwa wanataka watu waogope, lakini Jehoshafatu akafunga, akatangaza, akaambia watu tuingie katika nyumba la Bwana tukaweze kufunga na kuomba. Wakati waliingia kwa nyumba la Bwana, waliomba na wakamwibia Bwana na wakaanza kuomba, na ndio Bwana akaleta nabii akamwambia, ambia Jehoshafatu ya kwamba tafute waimbaji wazuri, wale wanaimba katika uzuri na utakatifu, na ndio wataongoza jeshi. Imagine, imagine, Waimbaji wakiongoza jeshi, wakaimba na uzuri na utaratibu, wakamwimbia Bwana, wakamwimbia Bwana. Na wakati waliambiwa anze, juu ilikuwa instruction from above, wakati waliambiwa anze kuimba, ndio maadui walipigana, Wakamalizana wao wenyewe kwa wenyewe, na wale walibaki wakaanza kumalizana wenyewe kwa wenyewe. Jehoshafati akifika pale, nyara zilikuwa nyingi, mali zilikuwa nyingi, vitu zilikuwa nyingi, nguo zilikuwa nyingi, fedha zilikuwa nyingi. Ni nini hiyo inakusumbua? Ni vita gani hiyo imekuinukia? Nataka usimame imara, ukaweze kuona wokovu wa Bwana, na atakupigania na atakuinua, atakutenda mambo makuu, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Zayuni ambayo hawezi wakatingizika kamwe, unakaa milele. Kwa hivyo kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, hivyo ndivyo Mungu amezunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Usiogope mpendwa, simama imara ukaweze kuona wokovu wa Bwana, kwa sababu ni Mungu mwema. Atakupigania, atakushindania. Haijalishi wameenda wapi, haijalishi wanasema nini, haijalishi wanapanga nini, haijalishi, lakini unaposimama na Bwana lazima atakupigania katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vyema kumtukuza Bwana, ni vyema kumuinua Bwana, ni vyema kumtukuza Bwana, kwa sababu wanaomtumainia Bwana watapewa nguvu mpya, watapaka matai, hawataogopa, hawatashindwa, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wao. Kwa hivyo mpendwa, ni wakati wako wa kusimama imara, ukaweze kuwa na mkono wa Bwana, akaweze kukupigania, akaweze kukushindania katika jina la Yesu Kristo. Ni jambo gani hilo unaona ni ngumu kwako? Mpatie Yesu naye atakusaidia. Ni jambo gani hiyo unaona ni ngumu? Mpatie Bwana naye atakusaidia. Kwa hivyo mpenzi wangu, ni vyema ukaweze kuona mkono wa Bwana, ni vyema ukangojee Bwana, ni vyema ukatukuze Bwana, ni vyema ukakose uoga, kwa maana ukipata uoga, hiyo ndio ngao ambayo shetani wanga anainua. Anakuletea kitu uogope, useme hautaendelea. Anakuletea kitu unaogopa, unasema mimi sasa siwezi nikaendelea. Lakini nimekuja kukutia moyo. Haleluya. Kama Yesu alishinda, wewe ni nani? Kama Yesu alishinda vita, wewe ni nani? Simama imara, ukaweze kuona mkono wa Bwana, na atakushindania, atakutetea, atakuinua, atakubariki, atakupanulia mipaka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo it doesn't matter shetani atakupangia magapi, wewe simama imara ukaweze kuona mkono wa Bwana. Sijui utawekewa moto mara ngapi, lakini wacha nikwambie, usiogope moto, kwa maana Shadrach, Meshach na Abednego waliingia kwa moto, wakatoka na ujasiri, wakatoka na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ni moto gani unaonyeshwa na Ibilisi? Ati ukiwekwa kwa hii moto utaweza kugharikishwa na moto. Kama unamwamini Bwana, hawezi ukaenda na moto, hawezi ukaenda na maji, kwa maana Bwana yuko pamoja na wewe na anatenda jambo jipya, anakushindania, atakupigania, atakutetea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wanaomtumainia Bwana watapata nguvu mpya. Mpendo, usiogope, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe na atazidi kukutetea, atazidi kukutenda mema, atazidi kukubariki, atazidi kukupanulia mipaka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa, simama imara ukaweze kuona mkono wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Tujipe moyo ndani ya Kristo Yesu, na Yesu atazidi kutuokoa na atazidi kututetea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo jipe moyo, jipe moyo mpenzi, jipe moyo, simama imara, simama imara. Hiyo inafanya uone kama ya kwamba hauwezi. Hiyo unaona ya kwamba ni kama umeshindwa. Hiyo unaona ya kwamba ni kama uendelei. Hiyo unaona ya kwamba ni kama hakuna mwelekeo. Nimekuja kukwambia Bwana yuko na anatenda jambo jipya, kwa sababu ni Mungu mwema. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu, na Mungu wetu ni wa ajabu, na Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Kwa hivyo muendelee kubarikiwa. Naomba sasa nikaweze kuomba, kwa sababu tumesikia kwamba tangu tuingie katika tumbo la mama zetu, sisi Bwana anatujua. Kwa hivyo usiogope mpendwa, nimekuja kukutia moyo. Nimekuwa nikiwaambia jitie nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu. Kumbe sikujua hata mimi nitanaswa. Na unaona niko strong, niko na nguvu, lazima nitahubiri Injili. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, Mungu azidi kuwatendea. Acheni tuombe.
Baba wetu na Mungu wetu, twalibariki jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu ya watu wako wamesikia neno lako, na Jehova Jire umetuambia kwamba ijapokuwa tutapitia katika maji mengi, hatutagharikishwa na maji. Ijapokuwa tutapitia katika moto, hatutateketea katika jina la Yesu Kristo. Bariki watu wako Jehova Jire, wainue kwa sababu unawapenda. Wanaopitia katika mapito, wacha Bwana ukawapiganie katika jina la Yesu Kristo. Wengine ni wagonjwa, wengine wanapitia mambo magumu. Jehova Jire, wakumbuke, warehemu kwa sababu unawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Tunakatana kila nguvu zote za giza, maroho za kurudisha watu wako nyuma, tunasema zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho zote za giza, maroho zote za kuinukia watu wako tunasema zimeshindwa. I speak fire in the mighty name of Jesus. Devil, you are liar. You have no power in the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa wale wako nje ya nchi, wengine wako Australia, Europe, UK, wapi, US, India, kote. Jehova Jire, ukaweze kubariki watu wako Bwana wa majeshi, wale wako Gulf, wengine wanapitia mambo magumu, Bwana wakumbuke na warehemu kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka watu wako, inua watu wako, hata wale wako Kenya, tubariki na utuinue, wako Uganda, TZ, Bwana wa mabwana, Burundi na Kongo na kule kwingine. Bwana ukumbuke watu wako Baba, kule sijataja, enda Bwana ukakumbuke watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa kuwa ni mwema, pokea sifa na utukufu. Bariki mayoutuber wote, wainue na watie nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa vile umetenda, ulitendea Senior David, ulitendea JJ. Bwana endelea kuwapigania kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya Kito, mbariki na umuinue Jehova Bwana wa majeshi, mahitaji yake mikononi mwako Bwana, ukambariki na ukamtia nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu ni Alfa na Omega, pokea sifa na utukufu. Bwana, bariki channel yangu, endelea kuinua, mibariki mfalme, na ukibariki mfalme tazina kulitukuza jina lako. Huduma ambayo imeweka ndani yangu, wacha Bwana ikabariki wengi, wacha ikaponye wengi kwa jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa falme, pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wabariki sana. Bwana azina kuwatia nguvu. Kwa hivyo ninasema mara ingine tena, channel yangu ilichukuliwa na skama na wakachange mambo mengi, lakini nikaona badala ya mambo mengi nifungue ingine tu, kwa sababu Mungu yuko na atatenda. Kwa hivyo kama uko pale, ninaitwa Pastor Nancy Official into bracket Mama Derrick. Kwa hivyo kama ulikuwa ume subscribe ile ingine, subscribe here, subscribe, subscribe, share, comment and like. Mungu awabariki sana na watende mema, nawapenda sana.